Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita, Henry Mwaibambe, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo huku akiwaasa madereva kufuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Kwa hiyo gari ilimshinda dereva ikapinduka, iliangukia upande wa huku, upande wa huku usawa huku barabarani na kuweza kumbana kondakta wa hiyo basi. Hatujajua chanzo hasa cha ajali ni nini, lakini ukiangalia barabara hii imenyoka, hakuna kona, na mahali ilipoanza kumshinda basi ni mbali kabisa, zaidi ya mita 150 kuanza kumshinda hiyo basi kuja upande huku kusereka mpaka ikaanguka hapa. Kwa vyovyote vile, aidha ilikuwa mwendo, haikuwa amesinzia au ilikuwa na mwendo wa haraka, lakini basi ilikuwa ni basi bovu, haiwezi kwenda mwendo mkali.
EATV ilifika hospitali ya wilaya ya Chato kuzungumza na muuguzi kuhusu hali za majeruhi, huku mmoja wa majeruhi akielezea alivyoshuhudia ajali hiyo.
Wamepokelewa asubuhi wakiwa wawili na mtoto mmoja, japo mtoto mmoja alikuwa hajapata majeraha. Wakapokelewa wakaendelea na huduma, huku tukiwa tunaendelea kuwatafuta ndugu zake zao. Wakafika ndugu zao, walivyofika basi wakaendelea kuwahudumia na tukaendelea kuwahudumia pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanaendelea tu vizuri, afadhali afadhali kidogo, sio kama walivyofika ile usiku.
Watu tulikuwa na usingizi mimi kwenye gari, yaani mimi kuja kushtukia gari mpaka ile gari kuruka hivi, ndo hapo hapo fanyeje, kuzinduka sasa gari hiyo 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 inaenda msoe msoe huko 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 mpaka kuanguka. Sijajua saa kiini cha ajali ni nini, kwa sababu ni mpaka kilichonishtua ni kile kishindo.
Baadhi ya wananchi wanaoishi karibu na eneo lilipotokea ajali wanaelezea jinsi walivyofanya jitihada za maokozi baada ya ajali.
Kia tu tunasikia mlio wa gari unaanguka. Nikawa nimefika mimi na huyu jirani yangu Bwana Filipo. Tukafika tunafika hapa tukakuta jamaa mmoja anapiga kelele kwamba jamani tumekufa. Tukafika tukamkuta bwana fulani ndo amekandamiza mlango wa gari, ndo tukamvuta. Ameumia mguu, tukawa tumemsogeza pembeni mwa barabara. Yule mwingine akawa amekufa kabisa, alikuwemo kijana mmoja mdogo na wengine wawili.
Kutoka katika eneo hili la Nyabilezi, kata ya Buruzirayombo, wilaya ya Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.